Habari za siku mbili tatu.
Tumekumisi mwenyekiti, tumekumisi.
Mambo yanasemaje?
Naishukuru sana, naushukuru sana uongozi wa EastAfricaRadio.
Oh.
Jamani, nimepata oda nyingi, nimepata oda nje ya nchi, ndio maana hata wiki ijayo sikuwepo.
Wiki iliyopita.
Ndio, waambie ulikuwa wapi?
Yeah. Nilikuwa Kenya.
Oh.
Nawashukuru sana EastAfricaRadio. Kumbe huko wanasikiliza, yani kama vile huko Tanzania.
Nairobi kule
Ndio,
EastAfricaRadio inasikika, yes, inasikika Kenya, inasikika Uganda, Kampala.
tunasikika kupitia 94.7.
Ndio.
katika masafa kabisa, yani tunayo masafa mle.
Kwa hiyo na maana bado utaendelea kufunguliwa dunia, bado tena utapata oda mpaka Kampala kwa sababu inafika pia.
Yeah.
Au kokote kashaenda huko?
Kote nimeshaenda.
Amen. Yes. Safi.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Swali kubwa, mtetezi wa wanaume wanasema kwamba hamna wanawake wa kuoa au ni wanaume sasa hao.
Ndio. Ndio.
Tunataka tujiulize kweli, na wao wanasema hakuna wanawake wa kuwaoa.
Sisi wanawake tunasema hakuna wanaume wa kuoa.
Mimi ninachotaka niseme ni kwamba wanaume wa kuoa wapo, ila wanawake wa kuolewa ndo baadhi hawapo. Unakuta mwanamke ana maadili ya kuwa mwanamke. Huyo mwanaume atakuoa atakupeleka wapi? Nawauliza.
Kwanza kabla hatujajibu, nimependa ile confidence yake. Umemwona eh?
Yaani maadili kivipi?
Maadili kwamba wanawake, baadhi ya wanawake maadili yameporomoka sana.
Mhm.
Unakuta mwanamke ana yani mdomo wake kwanza ana stara, ni mwanamke anayetoa matusi kila muda, ni mwanamke asiyejijali kwamba mimi ni mwanamke natakiwa niwe na yani niwe kama mwanamke. Unajua mwanamke anakuwa na aibu tofauti na mwanaume. Kwa hiyo inafika wanaume pia wanakaa pembeni kuangalia wanawake wafanye wanavyoweza, lakini wanaume wa kuoa mimi nasema wapo.
Ndio.
Tena wanaume haswa, sio wala chips, tena wapo wanaume wa kuoa.
Mbona wala chipsi? Ehe.
Hapo ulipo
Na hapo kwenye haiba ya kike, unajua kweli nishawahi kukutana hata siku za nyuma nishawahi kuzungumzia hicho kitu kwamba unakuta mwanamke anajisifu kauzu, mwanamke anajisifu babe.
Ndio.
Sasa wewe mwanamke mbabe, mwanaume akupeleke wapi?
Ndio hivyo nimesema kwamba mwanamke unatakiwa uwe kama mwanamke na uwe na haiba ya kike, alafu uwe na stara pia katika maongezi, alafu yani ujiheshimu.
Uwe na haiba ya kike. Naam.
Mavazi pia yanachangia mwanaume kushawishika, sio mavazi yale ya uchi, sijui unaelewa, mavazi ya kujistiri kama mtoto wa kike.
Naam.
Lazima upate mwanaume wa kukuoa, kwa sababu mwanaume anahitaji mwanamke anayejistiri, mwanamke mwenye adabu, kwa sababu yule mwanaume naye pia na ndugu zake, sijui unanielewa. Kwa hiyo mwanaume yote hataki kuoa kituko, anataka awe mwanamke anayejitambua.
Nataka kuwa mama wa familia.
Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme, ndio, ninachotaka niseme sasa hivi ni kwamba wanawake wabadilike. Kwa sababu baadhi ya wanawake kwa kweli ni mimi niseme tu kwamba hawajitambui, kwamba wao ni wanawake, wanatakiwa waweje, wanatakiwa tu wajitambue, wabadilike. Wanaume wanapatikana, wanaume wengi sana. Ndio, yani kama wao wanawake wanakosa wanaume, mimi wanipigie tu kwa kweli niwape wanaume. Wanaume nao wengi wanataka kuoa. Ndio.
Lakini tu wawe na maadili.
makubwa jam.
Kikubwa ni iko, tujiangalie yani.
Tuwe na maadili, tujitambue, tujiheshimu, mavazi yetu, sijui tunaelewana eh? Kauli zetu tunavyokuwa tukiongea zinakuwaje hivyo.
Tukiongelea swala la kauli, kuna ile inawezekana ikawa ni binti hujaolewa, labda kijana, kwa sababu mahusiano hayaji ghafla.
Ndio.
Tutakwanza tuonane, tuzungumze, tuelewane. Lakini unafatwa yale majibu unayotoa, kwa sababu labda wewe ni piskali sana, ukijiangalia huyu ataniweza mimi, zile dharau. Na unaweza kukuta ule ndo muoaji, lakini wewe sasa zile shombo utakazomtolea, kwa kweli ndio maana wauaji hatuwaoni.
Ndio, mimi ninachokiona kwa uzoefu wangu, wanaume wa kuoa wapo, ila wanawake wanachagua. Unakuta mwanamke anataka mwanaume ambaye yuko tayari ana kila kitu. Hataki mwanaume ambaye anaenda kuanza naye maisha. Unakuta mwanamke akipata mwanaume anamuuliza unafanya kazi gani?
Ndio.
Utasema kazi ndio inamuoa. Sijui tunaelewana? Unakuta mwanamke akipata mpenzi, yani anakuwa kwamba atulii, kwamba ngoja nitulize akili, inawezekana huyu ndo akawa mume. Anakuwa bado analukaluka kama maharage. Kwa hiyo hiyo pia ndio, hiyo pia inakuwa ni shida kwa mwanaume anayetaka kuoa.
Mbona maharage?
Kwa mimi ninachokishauri kwa mabibi, kwa mabinti, Wamama, yani tulieni, watulize akili, wajiheshimu. Unapompata kijana au mwanaume kwamba kweli ameonyesha kukutongoza, ameonyesha kuwa na wewe kwenye mahusiano, jaribu kujiheshimu, jaribu kuwa na subira, jaribu kuwa na kauli nzuri kwa huyo mwanaume. Huwezi jua, anaweza kana akawa mume wa kesho kwako.
Tamaa, mambo ya kuchagua, maadili ya wanawake.
Ndio.
Lakini hivi vyote ambavyo vimemwangukia kwa huyu mwanamke ambaye sasa kwamba ina maana pia inaonekana huyu mwanamke hakuandaliwa kuwa mke. Yani kwamba malezi huenda ikawa nayo yana nafasi kwa huyu mwanamke kutokuandaliwa kuwa mke.
Hapana. Malezi hayawezi kuwa nafasi kwa sababu gani? Yaani kila mzazi anayekuwa na binti yake anamlea katika maadili mazuri, akitarajia kwamba huyu kesho atakuwa na familia yake. Kwa hiyo zile tabia zinakuja kwa binti mwenyewe.
Ndio.
Na hizo tabia zinazokuja kwa binti mwenyewe ndio hivyo wanavyosema wasikilizaji kwamba tamaa. Mwanamke au binti unapopata mwanaume unampimia, yani unamweka kwenye kiwango, huyu atanifaa. Huyu, yani atakufaa, yani mpaka mnaongea mnaelewana, mwachie Mungu. Sijui unanielewa?
Kwa kweli.
Hayo yayo ya mbele Mungu ndo anajua. Anaweza kuwa mwanaume bora sana au baba watoto wako bora sana kwa miaka inayokuja mtakapokuwa mke na mume. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi wanampimia mwanaume, mwanamke anampata mwanaume leo, sijui unanifahamu, anampa matatizo ya familia nzima. Yani ndani ya ile, yani siku tatu ile anafiwa, anaishiwa kodi, anaugua huyo huyo anaenda kulazwa, babake kijijini anafariki.
Anaishiwa kodi. Anaishiwa kodi. Mama yake
Sasa mtoto wa watu usikute ndo ana kazi, yani ndo ameanza kazi hata mwezi hujaisha.
anasema
Mwanaume lazima alale mbele.
Lakini kwa matatizo hayo,
kuna kimemo kimoja huwa nakiona Instagram, wanasema yani mwanamke sasa hivi ukikutana naye tayari ana njaa.
haki ya Mungu.
Ndio.
Yani ukikutana naye tu tayari ana njaa.
Umenielewa?
Sasa sijui nisingekutana naye sijui asingekula hiyo siku.
Sasa huwezi jua yule unayempa majukumu kama hayo ndani ya wiki moja inawezekana ndo akawa mume wako wa kesho, akawa baba watoto wako wa kesho.
Sio unampa majukumu, unamkomoa.
Yaani unamkomoa. Umenielewa? Hakuna mwanaume wa staili hiyo.
Tunalimalizaje hilo Havijawa kabla tujaenda kwenye Havi Food Point?
Mimi nalotaka kuongea kwa sasa hivi na kuwashauri mabinti wawe na subira.
Naam.
Unapopata mwanaume hujaolewa, yani kwanza tuliza akili, heshimu, yani ishi kihalisia, sio wekti. Ishi kihalisia na ule bwana, msaidiane majukumu. Sijui unanielewa?
Naam.
Yaani usimpe virungu mpaka akapata ngeo.
Kichwa kinawaka.
Yaani
Na wakati huo pia ukumbuke huyo mwanaume naye ana majukumu yake na yeye.
ana majukumu yake. Unaona sasa unakuta
Kwa sababu tukirejelea, yani unaambiwa yani sisi tumefanyika kuwa wasaidizi. Sasa msaidizi tena unakwenda kuwa.
sasa unakuta mwanaume anaangalia anasema huyu sio. Kwa ile kutafuta tafuta ndio ile kupita kupita, wakati naye anatafuta ambaye yuko sahihi kwake. Kwa hiyo ni washauri tu mabinti, watulize akili. Mwanaume hawezi kukumalizia matatizo.
Sawa sawa.
Fanya kazi, pata mchumba, ongea naye malengo yako.
Kwa kweli.
Pangeni maisha yenu kwa pamoja.
Hatimaye anakuwa mume.
Jamani wanawake, pasi na shaka sauti imesikika. Havijawa mtetezi wa wanaume amezungumza vyema kabisa, na mmesikia maoni mbalimbali ya watu waliochangia kwenye Facebook, Instagram, Twitter pamoja na kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi.